Ishara ni Meresha Owiti. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji amemtaka Jaji Mkuu David Maraga kuunda jopo la majaji watatu ili kusikiza na kuamua kesi ya mauaji dhidi ya wakili Assa Nyakundi anayetuhumiwa kumuua mwanawe. Vilevile mawakili wake Nyakundi wanamtaka mwendesha mashtaka Catherine Mwaniki aondolewe kwa madai ya mapendeleo.
Ya mawakili wa upande wa mashtaka na wale wa utetezi kwenye kesi ya mauaji inayomwandama wakili Assa Nyakundi anayetuhumiwa kumuua mwanawe yaliendelea Jumanne. Upande wa utetezi ulianza kwa ombi la kumtaka mwendesha mashtaka Catherine Mwaniki ajiondoe kwenye kesi hii.
The court that will have a global view of the entire issues that pertains to this issue. Because that's how it is. You have me hearing this matter, you have Justice Lesiit hearing the other side of the matter. The chances are that you can come up with contradictory decisions which may not end the end of the
Wakiwa mbele ya jaji wa mahakama kuu Luka Kimaru, Nyakundi kupitia mawakili wake aidha alizua maswali kwa kutilia shaka uwezo alionao mkurugenzi wa mashtaka ya umma katika kubadilisha kesi kutoka mauaji bila kukusudia hadi kuwa kesi ya mauaji. Kesi hiyo tayari ipo mbele ya jaji Jessie Lesiit.
I was proposing that we send this matter to be mentioned before Lesiit so that we don't have many courts hearing this matter. We have one court hearing all the matters pertaining to this issue.
Mawakili John Khaminwa na Harun Ndubi wamekwisha wasilisha ombi mahakamani wakitaka jaribio la kumshtaki upya mteja wao kwa mauaji lipuuzwe na kutupiliwa mbali. Ni kufuatia pingamizi hizo ndipo mkurugenzi wa mashtaka ya umma anamtaka jaji mkuu David Maraga abuni jopo la majaji watatu kwa madhumuni ya kusikiza na kuamua ombi hilo kutoka upande wa utetezi. Naibu wa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Alexander Muteti aliarifu mahakama kwamba masuala yaliyoibuliwa na upande wa utetezi ni mazito yanayohitaji tathmini ya kina, akiongeza kwamba hoja nyingi zimejikita katika misingi ya katiba, hivyo haja ya kusikizwa na kuamuliwa vyema. Jaji Jessie Lesiit aliagiza kwamba ombi hilo liwasilishwe rasmi na nakala kukabidhiwa pande zote husika, wakisubiri kusikizwa na kuamuliwa kwake mnamo Julai tarehe 18 na Jaji James.